Na kule ni kwa watakatifu. Haleluya, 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 haleluya. Hata kama una solo, solo ukiwa pamoja na Bwana. Hata kama unapiga vyombo, piga ukiwa na Bwana. Hata kama unabeba spika, beba pamoja na Bwana. Nataka nikwambie, kule ni kwa watakatifu tu, kule ni kwa watakatifu. Mungu akubariki. Zakayo karaboshika. Yesu akamwambia shuka, shuka. Zakayo akasema mimi, hakujiamini kama amepata neema. Kama wewe wanavyosema hutaokoka. Nataka nikwambie Yesu anaokoa. Hata kama unatenda dhambi, Yesu anasamehe. Inawezekana unajua una makosa makubwa. Hakuna makosa makubwa. Yesu anasamehe kila aina ya uovu. Hata jioni leo yuko tayari kukusamehe. Yeye sio mwanadamu, wala usiangalie watu. Njoo kwa Yesu jioni leo. Hata kama ulikuwa ni mchawi, Yesu anasamehe wachawi. Hata kama ulikuwa ni jambazi, Yesu anasamehe. Yesu aingie kwako. Hata kama ulikuwa unatembea na mke wa mtu, Yesu anasamehe. Hata kama umezaa nje ya ndoa, Yesu anasamehe. Sharti ni kuchukua. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Zakayo akatoka akaambiwa, leo nashinda nyumbani mwako. Nataka nikwambie Yesu atashinda nyumbani mwako jioni ya leo. Ukimkubali Yesu, makosa yote yanaondoka. Hata kama ulikuweje, Yesu anabadilisha. Tulipokuwa huko sehemu moja, tulikuwa kwa wanaita Simiyu, tukakutana, kumbe kuna mtu mmoja alikuwa ni mganga wa kienyeji, na waganga shati yao wa wachawi, na kule ndiko ambako anafuga na fisi. Yule mbaba akakubali kumpokea Yesu. Nataka nikwambie, hata alipokuwepo kanisani alikuwa hajiamini. Tukamwambia usiogope, Yesu akiingia ndani anapindua meza. Jioni ya leo Yesu akiingia kwako ataleta mabadiliko. Njoo kwa Yesu jioni ya leo, uliyekata tamaa, uliyevunjika moyo, umeshika dini na huku ni mlevi. Dini haijakukomboa, dini inakutesa tu, dini haijawahi leta majibu. Dini ndio inayofuga majambazi, dini ndio inayosababisha watu wamwache na Yesu. Hata mtu ana dini anawahi asubuhi kupika pombe, napika pombe na huko ana dini. Mwingine anasema mimi sinywi, unaowapa na wenye ni sumu. Nataka nikwambie walevi na wapigaji nao ni moja. Kule mbinguni hawaendi, kule ni kwa watakatifu. Hata kama nakunywa, amesema unywe kidogo. Halo, kesho mbadilishe viti. Bwana Yesu asifiwe. Bahati mbaya mlevi hajawahi kunywa kidogo. Toka ameanza wanasema unywe kidogo, bado anakunywa sana, mpaka anajikojolea, mpaka anavua nguo, kwa sababu pombe haijawahi mwacha mtu salama. Nataka nikwambie usiguse wala usishike, jiponye nafsi yako, acha dhambi wewe, acha ulevi. Ulevi hatuendi mbinguni sababu ya pombe. Watu wanasema unakunywa kidogo. Sijawahi muona mtu anakunywa kidogo. Wengi wanakunywa sana, wote wanakunywa sana, kwa sababu kidogo sumu hujawahi onja kidogo. Jaribu kuonja sumu kidogo tuone kama unaweza. Lakini jioni ya leo Yesu akusaidie tu, Yesu akuponye, Yesu akupe neema jioni ya leo. Bwana akuguse. Zakayo akafika, Yesu akafika kwa Zakayo, akaingia kwa Zakayo. Yesu akamwambia leo nashinda nyumbani mwako. Zakayo, watu wakamsema Yesu anaongea na wenye dhambi. Nataka nikwambie hata jioni ya leo Yesu anaongea na wenye dhambi. Jioni ya leo Yesu anagusa wenye dhambi, waliokata tamaa, waliovunjika moyo, Yesu anawagusa hao. Hata jioni ya leo ukimkubali Yesu anaingia kwa wenye dhambi, waliovunjika moyo. Sikia habari njema mpendwa, Yesu akuguse jioni ya leo. Njoo kwa Yesu uliyekata tamaa, uliyekosa matumaini, Yesu anaweza. Mungu, unaona watu wameanza kuondoka. Haleluya. Hivi ndio mmeenda kweli? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nipeni dakika 5 tunamaliza. Muda haujaenda sana. Mbona sokoni tunachelewa? Bwana Yesu asifiwe. Zakayo, watu wakamchukia.
Yesu akasema anaongea na wenye dhambi. Yesu amekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Hata hapa amekufuata wewe mwenye dhambi, hajawafuata watakatifu. Hata hospitali wanaenda wagonjwa, na ndio maana zimetengenezwa hospitali kubwa, wanaenda wagonjwa. Na hapa Yesu amekuja kwa ajili yako wewe, hajaja kwa ajili ya mtu mwingine. Nataka nikwambie, ona unapendelewa na Bwana. Bwana ameleta upendeleo. Hata kama umekata tamaa, hata kama unataka kujinyonga, usijue mpendwa, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Usiogope. Haleluya. Yesu anaogopa. Nakumbuka mwaka juzi tulikuwa Lujewa kule tunahubiri habari njema. Kumbe bahati mbaya kuna mtu anaenda kujinyonga, ameshikana kamba kabisa. Tulipokuwa tunahubiri, Mungu akampa neema, akaanza kusikiza ule ujumbe. Usiku nikashangaa mtu anagonga hodi kwenye chumba nilichokuwa nalala, anasema, mchungaji, tumemleta huyu mtu ana shida, nataka kuongea na wewe. Yule mtu akasema, mtumishi, ulipokuwa unahubiri mimi nilikuwa nimeshika kamba, nilikuwa naenda kujinyonga, lakini maneno yako yamenigusa, naomba uniongoze sala ya toba. Naona shetani alinikamata, tukamwombea, akawa ni mshirika, hata sasa naendelea kumcha Bwana. Kumbe kinachosababisha ufe ni pepo. Nataka nikwambie mpendwa, jioni leo yupo Yesu. Uliyekata tamaa, sikia habari njema, Yesu anaweza. Yesu akuguse, akutembelee nyumbani kwako, akutembelee kwenye moyo wako, kama alivyokwenda kwa Zakayo, aingie na kwako jioni leo. Uliyevunjika moyo, uliyekata tamaa, nasema Yesu anaweza, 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 Yesu anaweza. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Jamani, hebu mrudi mnaondoka, tunamaliza. Hebu tusimame watu wote. Yaani mimi nikionaga mtu mmoja anaondoka, moyo wangu unaugua. Hebu watu wote turudi. Hebu tusogee basi. Tusogee jamani, nimetumia heshima. Nimeona wanaoondoka. Inawezekana Mungu ana ujumbe kwa jamani. Dada, naomba tusimame watu wote. Na hata huko nyuma naomba tusogee. Hebu tusogee. Tumalize kwa pamoja ujumbe huu. Nafikiri unatosha kwa leo. Sogea. Ulioko mbali sogea, karaboshika. Dada zangu hapo mnaweza mkasogea tu. Hebu tusogee watu wote. Tusogee. Tusogee. Tumalize kwa pamoja. Hebu tumalize kwa pamoja. Hebu sogea. Naomba tusogee mlioko mbali. Yesu ana shida na moyo wako. Inawezekana wewe ndio Zakayo. Umekata tamaa, unaingia kwenye dini hujapata majibu, unaenda kwenye dini yako bado unafanya dhambi. Hata Zakayo alikuwa naye na dini, alikuwa na dini ile kubwa kabisa, lakini bado dhambi alikuwa anafanya. Na jioni ya leo Bwana akuguse tu kwa ujumbe mfupi. Naomba tusogee mlioko mbali, hebu tusogee, hebu tusogee tulioko mbali, hebu tusogee. Naomba mama zangu hapo tusogee, tusogee. Karaboshika, hebu tusogee. Mungu akubariki sana kwa kusogea. Mungu akubariki sana. Hebu tuinue mikono yetu juu. Watu wote, hebu tuinue mikono yetu juu. Kisha funika macho yako. Bwana analo kusudi jema kwako. Karaboshika. Hebu nifuatishe sala hii. Na wewe ulioko nyumbani unaweza kuungana na watu hawa. Unaweza ukainua mkono huko huko nyumbani. Najua mwingine unanisikia kwa njia ya spika. Hebu sema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, naomba unirehemu tu. Mimi ni mkosaji, ni mengi nimekukosea Bwana, naomba unirehemu tu, unisamehe, unisamehe. Moyo wangu uambatane na wewe siku zote za maisha yangu Bwana. Ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Moyo wangu ukufuate wewe siku zote za maisha yangu. Na mkataa shetani na mambo yake yote, kuanzia leo aondoke kwangu. Asante kwa kunisamehe.
Basi funika macho. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watu hawa ni mali yako Bwana. Tumesema maneno haya kama ulivyosema Bwana, kama ulivyomtokea Zakayo Bwana. Inawezekana wako wengine mahali hapa Bwana wanahitaji kukutana wewe Bwana, wana shida mbalimbali kwenye maisha yao. Wengine ni magonjwa tu yanawatesa, wengine ni mikosi Bwana, wengine ni madeni, wengine shida haziishi nyumbani mwao, amani imetoweka. Jioni ya leo Bwana, wala ambao unakusudi nao jioni ya leo Bwana, jitwalie mateka jioni ya leo Mungu, wala ambao unalo kusudi nao Bwana, wala ambao Bwana utawagusa jioni ya leo Bwana, mguse mama yule, mguse baba yule, gusa kijana yule Bwana, gusa Bwana, waguse waliovunjika moyo, walio na minyororo, walio na mateso Bwana, waguse Bwana, waguse tu. Hebu waguse wanawake hawa, waguse wa baba hawa Bwana, hebu waguse jioni leo Yesu, na kusihi Mungu uliyetutuma tuje mahali hapa Bwana, waguse Mungu, waguse wanawake, waguse wanaume Bwana, gusa maisha yao jioni leo, wape neema ya kukuona. Karaboshika, ukiwa umefunika macho, hebu shusha mkono wako, hebu tulia mbele za Bwana.